Ndani ya ukanda wa gesi, ufuta na korosho, ni mwinjilisti Fortunatus Lata ikiwa Mtwara, Tanzania. Moja ya kitu ambacho tunahitaji kujifunza ni kwamba Yesu wakati anakuja hakuleta utajiri au mafanikio ya kimwili. Moja ya vitu ambavyo waumini au watu wa hii dunia wanatakiwa kuelewa, Yesu hakuleta mafanikio au utajiri. Mara kama Yesu alikuwa ameleta utajiri au mafanikio, hakuna maana sasa ya sisi kuendelea kumfata yeye, eh? Wakati tayari kule nyuma tulitakiwa kumbe tungeishi katika hekima za Suleimani, tungeishi kipindi cha watu wa zamani, namna walivyofanikiwa, waliishi vipi, waliweza vipi, ilikuwa mna haja ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe Yesu kulikuwa na mission ambayo alikuja nayo. Mojawapo ya mission ambayo Yesu Kristo alikuja nayo ni kwa ajili ya kuleta ondoleo la dhambi kwenye maisha ya mwanadamu, ni kwa ajili ya kuleta msamaha wa dhambi kwenye maisha ya mwanadamu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 na ule mstari kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14 imeongea vizuri kabisa kwamba kwa habari ya zama hizo kwamba watu zama za kule mwanzo walitoa dhabihu, walitoa sadaka za kuteketezwa, lakini zile sadaka hazikuwafanya wao wakatakasika milele, wakawa safi milele. Ilibidi kila baada ya mwaka warudi tena kufanya hiyo kazi. Ndipo Yesu akarudi kwa ajili ya kuleta ondoleo la dhambi. Maanake alikuja kama kujizabihu kwanza yeye, kuwa sadaka yeye kwanza, ili kusudi dhambi iweze kuhama kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja, tofauti na zile sadaka zote na dhabihu zilizotolewa kule nyuma zilishindwa kuitoa dhambi. Kwa hiyo Yesu alipokuja alisababisha dhambi ikahama kwa mtu, dhambi ikawa haina mamlaka kwa mwamini, dhambi ikawa haina hatima, haiwezi kuleta hitimisho kwenye maisha ya mtu, kwa sababu Yesu tayari alikuja kazini, na baada ya kufa katika ile damu yake tayari aliondoa kabisa na akatupa utakaso wa milele. Kwa hiyo mtu anayemwamini Yesu amepata utakaso wa milele, hahitaji kupeleka mbuzi, kupeleka fahali kwa ajili ya kujisafisha, hahitaji kuchoma ubani, hahitaji kwenda kuchinjiwa kuku kwa mganga kwa ajili ya kutakasika, kwa sababu alishatakaswa kupitia imani katika damu ya Yesu pekee. Kama mwanzo nilisema, kazi ya damu ya Yesu ilikuwa ni kutakasa, kukomboa na kusafisha katika mchafuko wowote. Damu ya Yesu inabadilisha na kupa upya kutoka hali ya utu wa kale, unafutika, unapewa utu mpya. Kwa hiyo kumbe Yesu hakuleta mafanikio. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 anasema Mungu akawabariki akasema watamiliki. Kwa hiyo kumbe mafanikio na utajiri tumenenewa kabla hata Yesu hajaja. Kwa hiyo hekima za Suleimani ziliendana na hili andiko kabisa kwamba sisi tutamiliki na sio ujio wa Yesu Kristo. Mafanikio tunayoyapata baada ya Yesu kuja ni sisi kusamehewa dhambi zetu bure, ni sisi kustahilishwa pasipo kustahili, ni sisi kuishi ndani ya wokovu, ambapo ndani ya wokovu sasa tunapata msamaha wa dhambi bure. Amen. Fortunatus Lata, Mtwara, Tanzania.